Nanga. Oa Nanga. Vipi ndugu yangu?
Ona mapema tu.
Unajua tena kumekucha.
Ona unyonge vipi?
Sio nyonge. Ndo sura zetu hizi za asubuhi. Ya.
Naona mtu umeweka sura fulani hivi nikasema shida nini?
Amna bwana.
Vipi lakini?
Bwana shwari.
Mimi unajua hapo kufungua goli, si unajua? Biashara asubuhi, jioni mahesabu.
Oh. Asema wewe nayo unazidi kulizika ndugu yangu. Yaani ujue juzi, hivi ni juzi na jana.
Kwa nini?
Yaani kama siku mbili hivi napita pale mimi sikuoni ofisini.
Mzigo umeisha. Mzigo umeisha.
Sasa leo naenda kufanyaje kama mzigo?
Sasa si ndio tayari umeshuka jana usiku.
Oh.
Mzigo umeshuka jana usiku, hapa ndo nataka kuweka mambo sawa, maana simu zimekuwa nyingi sana, unajua watu wa oda nao walikuwa wanazungumza hivyo hivyo.
Basi nikajua tabia ya maskini, si unajua akipata tena lazima ajipe likizo.
Wewe. Hakuna mwanangu, hakuna. Yaani hii hiyo inakuwa mbaya. Alafu maskini ndio tabia yake. Alafu tusipofanikiwa tunataka tumlaumu Mungu, tuseme tunalogwa.
Ya.
Kumbe maskini anaweza akawa anauza labda wali. Sio mfano mama ntilie anauza wali. Kipimo chake ni kilo 5.
Ndio.
Ila siku akipata wateja wengi ananuna. Akipata wateja, siku zote mnakulaga wapi?
Anaona wanamchosha.
Mpaka mnakuja. Jamani. Kumbe baada ya kushukuru uongeze kipimo unaanza kulalamika ili mradi watu wasije useme umelogwa. Au ndo maskini bwana ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, hata hivyo nilikuwa na maongezi.
Je, hii asubuhi kweli kabisa. Hii asubuhi na sisi wanaume kuna muda lazima tuambizane ukweli. Hakuna mtu yoyote, hakuna mfanyabiashara yoyote anayependa kutoa hela asubuhi. Hii ni asubuhi.
Ah.
Tukianza michezo ya hela, je, tutakuja kukosana. Si unanielewa?
Nanga bwana, Nanga.
Serious nakwambia, yani tukianza michezo ya hela asubuhi tutakuja kukosana, tusiombane hela, alafu ifikie stage hela tuombane kwenye tatizo kweli. Saa hizi asubuhi, je, wewe utataka hapa uombe hela, unaipelekea wapi? Kama inashindikana kabisa kulisha familia mpaka tusingeonana. Si unanielewa? Hiyo mbaya je hii.
Nanga, sasa wewe asubuhi unataka mimi nikuombe nini? Kwa mfano.
Ngoja nikwambie. Hapa tuombane salamu na kheri. Si unajua? Hivyo ndio kitu vya kuombana.
Sawa basi, ukiacha nayo yote mimi nakuomba tu ushauri ndugu yangu.
Hilo nalo afadhali. Hilo na sasa sema sasa sio mida hii. Sio mida hii barabarani tena unafikiria hapo nini? Hiyo labda jioni. Jioni au mchana mchana pale.
Baba.
Mchana mchana business zinapungua, unakuja pale ofisini tunazungumza. Haina shida. Ushauri bure.
Sasa paka ofisini bwana, mpaka mimi nimepita hizo siku mbili zote. Si nilikuwa nakuja ofisini tuzungumze, lakini sijakukuta.
Muhimu sana tuzungumze leo.
Ndio. Maana wewe si mtu wa juu juu, bora tukae hivi tu.
Sasa hapa tunakaa wapi ndugu yangu? Kwa sababu hapa tungetafuta sehemu ya kukaa. Na hapa hamna hata nini sehemu yote iliyofunguliwa funguliwa.
Njoo tukae hapa bwana.
Hapo kwenye kijiwe hapo.
Hapa bwana.
Wewe aliwatani huku. Sio unakaa sehemu rafiki yangu.
Huku kote mtaani. Sasa wewe una wasiwasi gani?
Unakaa sehemu unashangaa maji ya ukoko mwa.
Huku kote mtaani. Weka hapa kwanza tupate kikao cha muda mfupi.
Nyenyele tena.
Kikao hakina soda hiki wala nini.
Niambie ndugu yangu.
Sasa Nanga, ujue bwana we mkubwa wangu. Unaona bwana, kuna vitu vingi unavijua na umefanya.
Ndio.
Kwa hiyo mimi bwana kama mdogo wako kuna changamoto napitia. Na changamoto zenyewe zote ni kwenye mahusiano. Unanielewa vizuri? Unamfahamu ule mpenzi wangu.
Ndio, ndio.
Unamjua vizuri na?
Vizuri sana.
Ehe. Sasa mimi kila nikimwangalia na nini kuna doubt nazipata.
Ndio.
Nikasemaje?
Ndio.
Kisaikolojia nikapiga windo akili yangu. Hivi kwa nini nisifanye kitu fulani hivi? Umeona eh? Kwa ajili ya kujilizisha mimi na nafsi yangu. Na nikawa kabisa na uhakika 100% kwamba yule binti ananipenda. Unajua? Kwa sababu mimi mwenyewe nampenda vibaya mno.
Ndio.
Nampenda mpaka kuna muda najiona mimi nimepata ile nanili mzimu wa Romeo.
Romeo na Juliet.
Sasa Juliet ndo bado. Sasa nikasemaje ndugu yangu?
Yani niandae yani formula, sababu wewe si mtu wa mipango.
Ndio.
Formula fulani hivi nipate mtu yani kama tumchunguze yule binti nione je anachepuka. Sijui umenielewa vizuri hapo? Ehe. Yani kama mtu hivi ni mtume hivi labda aende kama amtongoze hivi nimuone sasa huyu mwanamke anakaza, anaweza kukaza, yani njia fulani hivi, mbinu tu za kujua je anachepuka. Sio akawa ananiambia tu oh, tunadanganyana danganyana tu tunapendana pendana tu, afu mimi sina uhakika. Yaani nataka nimchunguze.
Na ukishajua labda
Sasa hapo nikishajua si ndo nakuwa nimejua. Hapo nakuwa nimejua kama kweli ananipenda.
lipi jema? Uishi kwa amani ukiwa unaamini unapendwa, uishi kwa wasiwasi ukiwa unajua unasalitiwa. Lipi jema?
Sasa hapo kupendwa hapo.
Kwa nini usibakie humo? Yaani kaa tu kubali kwamba mimi napendwa basi. Yaani haya yote unayatafuta mengine yote ya kazi gani?
Sasa hiyo kumchunguza, si nimchunguze yule, si mpenzi wangu.
Yaani unataka umchunguze ugundue nini? Yaani ugundue nini mpaka unamchunguza?
Si kama ananipenda ni kwa dhati ile.
Bakia hapo kuwa anakupenda, mnapendana. Na uzuri labda iko hivi, katika mahusiano watu wengi wanaodumu kwenye mahusiano, kwanza unatakiwa ujikubali,
Na.
ubebe mapungufu ya mwenzio. Hamwezi wote mkawa tunasema mna maono sawa. Ili udumu kwanza kwenye mahusiano, wewe unampenda huyo mtu?
Mimi nampenda, sasa nani ajue?
Kama wewe unampenda, hiyo peke yake inatosha. Ukitaka kulazimisha kwamba na yeye anakupenda kiasi gani, hapo ndo unapoenda kutengeneza tatizo. Tatizo kubwa. Tatizo kubwa unaenda kulitengeneza hapo. Bakia kwenye msimamo wako, kama unampenda, ishi wewe moyo wako unavyotaka basi. Hayo mengine unatafuta kazi gani? Au ya nini?
Sasa sawa, sawa. Mbona mimi nikiwa naye kuna muda yeye anachukua simu yangu anaikagua kagua na nini. Mimi sijawahi kufanya hivyo. Sasa na mimi nataka nianze process.
Ya kuchukua simu yake uwe unakagua kagua.
Nakagua na
Wewe una wanawake wangapi?
si yeye naye.
Mmoja.
Au
Kuna mwanamke mwingine unamtaka labda?
mwanamke mwingine hamna.
Hauna mwanamke mwingine unamtaka wala mtu unayetamani kuanzisha mahusiano naye mapya.
Hakuna. Sasa ndo yeye, yani unajua mimi nataka nimuoe yule binti. Yaani kama ikiwezekana kweli amemechi hivi. Nimemchunguza, nimeona yupo hivi. Mimi naoa bana. Kabisa naoa. Mama Siala ni na ule mtoto. Mimi naoa.
We mama si yupo hai? Baba yupo hai? Kwa hujapata ule msiba ambao ukakugusa kiasi kwamba wewe kila ukikaa michozi tu, si bado hiyo? Sawa. Basi nikuelekeze tu kitu kimoja, mahusiano jinsi yalivyo. Hilo unalitengeneza wewe bomu la Ukraine. Hilo unalitengeneza wewe kaka ni bomu la Ukraine. Na unachokitafuta utakipata. Unachokitafuta utakipata. Ndio wewe unachokitafuta. Unaenda kumsukia mtu mpango, unaenda kuanza kumfuatilia mtu ambaye wewe mwenyewe kwanza hauna pea yake. Ukiwa unataka ufanye jambo kama hilo, angalia una pea yake, kuna mbadala.
Yaani mchepuko.
Wewe ndio umesema mchepuko. Yaani ukiwa unafanya hivyo lazima uangalie kati ya huyu na huyu, yupi naweza kuondoka naye kwenye safari ya mahusiano, yupi naweza kujenga naye maisha. Ndio watu huwa wanafanya hivyo, vitu vya kijinga. Wewe una mwanamke mmoja kama roho, kama roho, kama mama yako mzazi, alafu ndo huyo unataka uanze ukaanzishe mbilinge mbilinge na mtu wenyewe moyo wako mdogo, huwezi kuhimili chochote. Hapo ulipo hujawahi kukutana na msiba wa mama, hujawahi kukutana na msiba wa baba, yaani maumivu bado hujaanza kuyagusa. Alafu unataka uende kulichokoza tatizo wewe ukae ndani tafikia labda umefiwa na ukoo mzima. Wewe unajua maumivu ya mapenzi?
Unajua maumivu ya mapenzi, kuna muda unakula kabisa wali maharage unakula, lakini unaona kama unatafuna sponge. Kuna muda unaoga kabisa, tena ukipata uzuri bomba la mvua, ukifanya maji unaona tu kuna vitu vinachilizika chelele chelele, lakini uelewi unafanya nini.
Du.
We mapenzi unajua, unaita mambo ya kishenzi. Haya sawa, unatoka hapa sasa hivi, unaenda unaanza kumchunguza. Unapoenda kumchunguza inaonekana kweli sasa anakuchiti. Ujafa. Ujafa. Nyinyi ndo watu ambao mnafanya mapenzi bila kutumia kinga, alafu kila baada ya muda yenyewe kazi yenu kwenda kupima. Kazi yenu kwenda mnafanya mapenzi na wanawake tofauti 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 tofauti. Alafu unajifanya kazi ya kwenda kupima. Ukikutwa nao utamlaumu nani?
Hapo.
Utamlaumu nani?
Hapo wewe mwenyewe.
Aya, wewe unataka uende kumjaribu mwanamke. Aya, sawa. Picha linaanza, unashika simu yake, amekusevu je. Utajisikiaje?
Ah, so baby tena.
Ah, ndio wewe sasa ndio nakuuliza. Umechukua simu unakagua amekusevu je, alafu kuna mwingine sasa amemsevu BFF, kuna mwingine amesevu makopa tu, kuna wengine wanaseviwa viua.
Ah.
Wewe utajisikiaje?
Hiyo inauma hiyo. Hiyo inauma hiyo. Haki ya Mungu tena hiyo inauma hiyo.
Naona sasa kama vitu kama hivyo huwezi kuvihimili, huwezi ukatengeneza miundo mbinu hiyo. Hizo mbinu unazozitafuta wewe mbaya na zitakukosti. Aya, unamtuma jamaa akamtongoze mwanamke wako kujua kama ni rahisi ama vipi. Amemkubalia?
Ah.
Utasemaje?
Hapa mimi si ndo najua na amechepuka.
Hakuna swala la kujua, baki sehemu yako sahihi. Wanaume tumepewa kaba ya kuhimili vitu. Watu tunaoishi nao sio tunapendana, ni tunawapenda. Sijui unanielewa? Yaani tunawapenda na tumeamua kuvumiliana madhaifu yao. Mimi nimeyabeba madhaifu yake, yeye anayabeba madhaifu yangu, ndio tunaondoka. Hakunaga mkamilifu, Mungu hajaumba mtu huyo. Sijui unanielewa? Yaani mkamilifu hivi complete kabisa hivi. Mimi tu ilikuwa inakosea, wewe nani? Wewe nani? Kuna kuteleza katika maisha. Sasa wewe ukianza kufanya haya sawa, wewe unafanya vitu hivi alafu ndio siku hiyo yeye ana mudi mbaya. Inakuwaje?
Yaani
Yaani wewe sasa ndio unamtuma mtu afanye sijui amchunguze, sijui kamtongoze, sijui kama ananipenda au anipenda. Siku hiyo unaofanya huo upuzi wako, yeye yuko kwenye mudi mbaya, anasikiliza kile unachozungumza. Ujafa wewe.
ah, sasa hapo blaza, hapo fresh bwana.
Fanya kazi.
Eti.
Fanya kazi, hakikisha unatengeneza hela nyingi, mtunze mwanamke wako, ale vizuri, avae, apendeze, watu wamheshimu, wewe mwenyewe utapata faraja. Faraja za wanaume ni pale tukiona mahusiano yetu, wapenzi wetu wanaongelewa kwa mazuri. Yaani nafikia stage mtu anasema oya we, PCIJ umeiona? PCIJ inawaka, PCIJ iko hivi, PCIJ imenawili. Hivyo ndo vitu tunatamani kuvisikia kutoka kwa wapita njia. Umeelewa sasa?
Yeah.
Usiwe tu na tabia za ajabu ajabu, usiwe kama mpumbavu, unakaa tu unataka vitu vya kishenzi shenzi. Na huo ushauri umeupata. Yaani kwa nini umewaza hivyo?
Ah.
Vijiweni pataponza jamani. Vijiweni, wewe una shughuli zako, nenda kazini, ukitoka kaa na mpenzi wako. Umetoka umeenda kuangalia mpira, umetoka umeenda kucheza game, umetoka yani sio muda wote ukae vijiweni, vitu vya kijiweni achana navyo.
Kwa hata nikisema ile ya kudivert ile hata message tu nione.
Wewe utakuja kufa. Utakuja kufa. Mwanamke anatongozwa kila siku inayoenda kwa Mungu, kila siku mwanamke anatongozwa. Ukiona mwanamke wako hatongozwi, ana tatizo. Ila mwanamke kabisa aliyekamilika na akili timamu anatongozwa kila siku. Wanaume hatujakamilika, wanaume tuna tamaa, wanaume tunapenda.
Kabisa.
Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Na wewe ukisema huyu wa nini, kuna mtu anasema nitampata lini? Kuwa akili yako itulie. Unapoenda kufanya vitu vyako vya kishezi lazima utulize akili yako. Haya, unaenda kudivert namba. Haya, zimeanza kuingia meseji za ovyo. Sababu unajua wanaume hawajakubaliwa, hana mtu mahusiano naye, anatuma meseji za ovyo tu. Nimekumisi. Naomba tuonane pale pale, ili mradi tu aanzishe mazungumzo mengine. Kumbe watu hata hawana conversation hizo. Wewe utajisikiaje? Tafuta hela, ukitafuta hela yako mtunze vizuri mwanamke wako. Haya mambo mengine yapo tu. Yapo tu, usiogope, usijali kwa chochote.
Tafuta hela. Yaani hapo cha msingi ni kutafuta hela. Tafuta hela, mpende mwanamke wako, mpendezeshe mwanamke wako. Vitu vingine vipo. Wewe utakuja kuona upendo, utakuja kuona una changamoto kwa sababu hiyo.
Sasa brother,
Acha kuwasikiliza wapuuzi. Ona nilikwambia hapa kuna nyenyele, wewe hata ukashindwa kuelewa.
kikao kenyewe kimeisha.
Swala sio kuisha, ifikie mahala wewe mwenyewe ujiheshimu. Jiheshimu wewe. Wewe ukijiheshimu hata yeye atakuheshimu. Unajua sio kwamba watu hawafanyi mabaya. Sio, unanielewa? Watu wanafanya mabaya, lakini unafanyia wapi? Mbali.
Yani
Sijui unanielewa? Yaani
ndio.
kuna vitu automatically kwa mwanaume havizuiliki. Sijui unanielewa? Mungu hajamuumba mwanaume kuwahi kurudi nyumbani, hajaumba huyo mtu. Hajaumba huyo mtu hakuwahi kufanya hicho kitu.
Kuchelewa kawaida.
Ni kawaida kwa wanaume wote duniani. Niwe na shughuli maalumu, nisiwe na shughuli maalumu, siwezi kuwahi kurudi nyumbani. Mimi sio kufuli mzee. Mungu hajaumba huyo mtu. Kwa hiyo kama kesi hizo achana nazo. Yeye akiwa anachelewa kurudi, hapo ndo kuna matatizo. Lazima tukae tuzungumze.
Kiu.
Sasa usikae kabisa unawaza vitu vya ajabu ajabu, wewe unaenda ukaanza kumtafutia sijui anatembea na nani, wa kazi gani, na ukijua utafanya nini. Acha mambo ya kishenzi bwana. Wewe piga kazi, tafuta hela, mtunze mwanamke wako. Acha mambo ya kijinga bwana.
Ushauri mzito. Ngoja nibaki hivyo hivyo mimi.